Kwa mfano, mimi ndio wakili wa kwanza Tanzania kufanya kesi ya ugaidi kwa kuwatetea mashehe waliowahi kukaa gerezani kwa miaka 10 kwa kesi ya uongo inayoitwa ugaidi. Unaposema utazuia uchaguzi, hiyo kauli haina uhalisia. Uchaguzi kwanza upo kwa mujibu wa sheria, bila kujali una kasoro au hauna. CCM wanasema kwenye ilani yao ya mwaka huu kauli mbiu ni utu, kazi na hakuna utu pale.
Kazi na utu.
Nilikuwa mwanachama wa Chadema ndio kwa miaka miwili takribani, lakini ilipokuja ajenda ya no reforms no election, mimi sikuiamini. Maisha ya Watanzania yana changamoto nyingi, sio changamoto tu ya uchaguzi ambao sio huru. Walisema watauzuia, na wao walishindwa kuzuia mgombea wao asibambikiziwe kesi, asikamatwe, akakaa jela miezi yote hii.
Lakini hawauzi.
Wao wanajiona wako sawa, wanayo hiyo haki. Mnasema mtalinda kura, mmeshindwa kumlinda hata mgombea wenu wa urais, mtaweza nyie kwa kulinda kura?
Utalindaje?
Lakini watu wanasahau. Na mkifanikiwa kunifukuza uwakili, naweza nikatembea utupu kutokea Mbagala mpaka Tegeta kwa mguu nikiwa utupu. Walishindwa.
Mheshimiwa wakili msomi Peter Madeleka, katika maelezo yako umezungumzia kuwa ni mtu ambaye unasimamia sana unachokiamini. Na kuna wakati ulikuwa ukiamini katika ama ulikuwa mwanachama wa Chadema na kuamini katika ajenda ile ya no reform no election. Kitu gani kiliweza kukubadili sasa msimamo na imani yako na kuweza kuhamia katika upande wa pili ambao wenyewe huu umekupelekea wewe kwenda kuamua kushiriki uchaguzi kama mgombea?
Upande unaosimamia uwazi na haki.
Kwanza, katika maisha hakuna kitu ambacho ni static kwa Kiingereza. Static yani kimekaa kama kilivyo, kama milele. Kila kitu kwenye maisha kinabadilika kulingana na mazingira na mahitaji ya nyakati.
Akibadiliki.
Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo mimi Peter Madeleka nilivyo leo sio nitakavyokuwa kesho. Nitabadilika kulingana na mazingira na mahitaji ya nyakati, lakini bila kuondoka kwenye misingi ya yale mambo ambayo yananifanya nionekane mimi ni Peter Madeleka. Nilikuwa mwanachama wa Chadema ndio kwa miaka miwili takribani, lakini ilipokuja ajenda ya no reforms no election, mimi sikuiamini kwenye uhalisia wake. Leo hii tunazungumza ni mwezi wa 9.
Wa tisa.
Kuna mtu mmeshamuona kazuia uchaguzi?
Hapana.
Si bado amesema.
Uchaguzi ni mchakato ambao unapitia hatua mbalimbali. Kuna hatua ya kuandikisha wapiga kura, kuna hatua ya uteuzi wa wagombea kupitia vyama, kuna hatua ya kufanya kampeni, mwisho kuna hatua ya kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Ili uzuie uchaguzi, maanake lazima uzuie michakato
Mchakato.
Hii ambayo inaendelea.
mingine yote hii ambayo inapelekea uchaguzi kufanyika. Hilo ni jambo la muhimu sana watu wakalifahamu. Lakini unaposema utazuia uchaguzi, hiyo kauli haina uhalisia. Uchaguzi kwanza upo kwa mujibu wa sheria, bila kujali una kasoro au hauna. Yaani upo, umepangwa, utakuwepo kila baada ya miaka 5 kuna uchaguzi.
Upo kikatiba.
Lakini uchaguzi ni swala ambalo linatoa haki kwa mtu mmoja mmoja kushiriki, haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa. Na uchaguzi ni hiari, sio shuruti. Kwa hiyo wewe kama huamini kwenye kushiriki uchaguzi, hiyo ni haki yako na watu lazima waheshimu hiyo haki yako. Lakini kusema utakwenda kuzuia haki ya mtu mwingine, hilo ni kosa la jinai. Yaani unamzuia mtu asitekeleze haki yake. Nchi yetu hii ni ya kidemokrasia. Ukienda kusoma ibara ya 3, ibara ndogo ya kwanza ya katiba nchi yetu, inasema hii nchi ni ya kidemokrasia itakao kuwa na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Kwa hiyo wewe chama kimoja, kama unaona huu uchaguzi hauendani na malengo na matarajio yako, ukiuacha haina maana watu wengine pia wataona kama unavyoona wewe, na una haki ya kwenda kuwazuia watu ambao wana mtazamo tofauti na wewe.
Na wewe.
Kwa hiyo mimi nikaona hapana, hapa tunatofautiana. Na unapotofautiana na wenzako walio wengi, busara ni wewe kujitoa. Ingekuwa una nafasi ya uongozi ama namna gani, ungejiuzuru kwa sababu unatofautiana na wenzako, kuonyesha uwajibikaji kwamba sio sehemu ya kile ambacho wanakiamini. Lakini mimi naamini changamoto yoyote ile kwenye maisha inaondoka kwa kupambana.
Okay.
Inaondoka kwa kupambana.
Maisha ya Watanzania yana changamoto nyingi, sio changamoto tu ya uchaguzi ambao sio huru. Tuna ukosefu wa huduma kwa mfano za kijamii, tuna ukosefu wa utawala bora, utawala usiozingatia sheria, utawala usioheshimu haki za binadamu. Hatuwezi kususa, ndio kama njia ya kuondoa hizo changamoto. Tumepewa akili na utashi kuweza kupambana na changamoto tulizonazo. Kwa mfano, hakuna sheria yoyote ya nchi yetu inayompa mtu yeyote mamlaka ya kuharibu uchaguzi, aidha kwa kuiba kura au kwa kuengua watu kwenye uchaguzi. Hakuna sheria hiyo. Kwa hiyo kama tungekuwa tunashiriki uchaguzi kwa mfano ambao ni haki yetu, uchaguzi ambao unapaswa kuwa huru na haki kwa mujibu wa sheria, alafu akaja mtu kwenda kuuharibu kwa namna yote ile, tunapaswa kumshambulia yule mtu kwa sababu anakuwa ni mhalifu kama alivyo mhalifu mwingine. Kuna msemo anasema hivi, nyie bwana mnasema mtalinda kura,
Utalinda.
mmeshindwa kumlinda hata mgombea wenu wa urais, mtaweza nyie kwa kulinda kura? Lakini watu wanasahau, hao wanaotusema hivyo ni wale wanaotubeza na ambao hawashiriki uchaguzi,
Ambao watazuia uchaguzi.
Ambao
ambao walisema watauzuia, na wao walishindwa kuzuia mgombea wao asibambikiziwe kesi, asikamatwe, akakaa jela miezi yote hii.
lakini hawauzi.
Wao wanajiona wako sawa, wanayo hiyo haki. Lakini sisi ambao tunashiriki uchaguzi ambao ni haki yetu, bila kujali uchaguzi ni huru ama sio huru, uchaguzi ukishaitishwa ukawepo, ni haki yako wewe mwananchi kwenda kushiriki. Sisi hatuna kosa kushiriki uchaguzi, na watu lazima wajue kupitia kipindi hiki. Hatufanyi kosa sisi kushiriki uchaguzi. Wanaofanya makosa ni wale ambao watakwenda kuuharibu uchaguzi.
Kwa maana hiyo kwamba Chadema ni wahalifu kama kwa kauli ya kusema watauzuia uchaguzi.
Kwanza hawawezi kuzuia uchaguzi. Huo ubavu wa kuzuia uchaguzi hawana. Lazima tuwe wa kweli tu. Ndio maana sasa hivi unaona kila mtu Mtanzania kwa kutaka ama kwa kutokutaka anaujadili uchaguzi unaoendelea kwa hatua mbalimbali. Yule anayesema angeuzuia uchaguzi kila siku unamuona anauchambua, mara oh sijui huyu kafanyaje, mara huyu kafanyaje.
Hivi hata wamekuchambua eh?
Sijui kama amenichambua kwa sababu mimi niko busy kuhakikisha kwamba natimiza haki yangu ya kushiriki uchaguzi. Ndio.
Tulifanya mahojiano hapa na mgeni wiki iliyopita, alisema swala la no reform no election wamewachia Watanzania, wao hawana, yani haliko kwao hili tena kwa chama, yani liko kwa Watanzania. Hii unadhani ina maana gani sasa kwenye no reform no election?
Mimi sijui ina maana gani kwa sababu mimi sikuitamka, lakini mimi ninachofahamu Watanzania takribani milioni 66 ni watu ambao wamegawanyika katika itikadi tofauti tofauti, kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba ambayo inatoa fursa kuwa na demokrasia ya vyama vingi. Nchi hii sio ya chama kimoja, tulishaondoka kwenye mfumo wa chama kimoja tangu mwaka 1992. Kwa hiyo kuja kutuambia kwamba no reforms no election ni issue ya Watanzania wakati Watanzania wamegawanyika kwenye vyama 12 vya siasa, ni kutaka kudanganya watu. Labda angesema issue hii ni ya wanachama wao, sio ya Watanzania, kwa sababu unaosema Watanzania, ACT Wazalendo ni Watanzania na wenyewe, na hawaamini kwenye no reforms no election, wanashiriki uchaguzi. CCM ni Watanzania nao hawaamini kwenye hiyo no reforms no election. Sasa unaosema kwamba ni ya Watanzania, ni Watanzania gani?
Wanasema walio wengi.
Walio wengi wa wapi? Kwa sababu gani? Nikwambie, ukiangalia sensa, no, kwanza ukiangalia matokeo ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2015 ambapo mgombea wa urais wa CCM marehemu Rais John Magufuli alipata kura milioni 8. Mgombea wa urais wa Chadema marehemu Edward Lowassa alipata kura milioni 6. Chadema wanasema kwenye database yao wana zaidi ya wanachama milioni 6.
Milioni 7.6.
Milioni wafanya hata milioni 10. Chadema wao wana wanachama milioni 10. Tanzania nzima ina wanachama ina wananchi milioni 10.
Hapana.
Manake unagundua kumbe wanachama walio wengi wa Chadema ni milioni 10 tu. Je, hawa Watanzania wengine ni Chadema? Kama sio Chadema huwezi kuwalazimisha wawe kwenye hiyo no reform no election. Sio, umeelewa? CCM juzi walisema CCM wao wana wanachama milioni 13 CCM. Kwa hiyo ukichukua wanachama milioni 13 wa CCM, milioni 10 wa Chadema, unapata jumla milioni 23. Hawa ndio wamejinasibisha na hivi vyama. Waliobakia wote hawana vyama. Unawezaje kusema kwamba hao wanaamini kwenye no reform no election? Kwa sababu kama ungesema Watanzania hii issue ni ya kwao ya no reform no election, ungetarajia Chadema iwe na wanachama milioni 60, kitu ambacho sio ukweli.
Chadema hawana wanachama milioni 60 wala CCM hawana wanachama milioni 60. Hii issue ni ya wanachadema na wanaoshabikia Chadema ya no reform no election, na ni haki yao kuamini hivyo, ni haki yao kupambania hiyo hoja yao, ni hoja ya kisiasa. Na ninashangaa sana serikali kuwaingilia Chadema na kuwakamata baadhi ya viongozi wao na wanachama wao ambao wanafanya siasa kwenye kuitangaza hii hoja yao. Ni hoja ya kisiasa, wala hakuna jinai kwenye kusema vile, ila kama watatekeleza azma ya kuzuia uchaguzi, watu wengine wasishiriki uchaguzi, hilo ndio kosa la jinai.
Okay.
Yeah.
Jimbo la Kivule ni jimbo jipya na
Limetokana na Ukonga, eh?
Jipya kabisa, jipya.
Kwenye makaratasi yake ndo analichanua.
Yani tuseme yeye ndo anatoa ile nini silda, is it
Seal.
Kiswahili chake. Ah, basi.
away
Utepe.
Utepe.
utepe. Na umejipanga vipi
Mimi jimbo la Kivule nimejipanga vizuri sana, nimejipanga kushinda.
Kivule? Okay.
Na labda tu kwa faida ya wanaotutazama kwenye kipindi hiki wajue kwa nini jimbo la Kivule limekuwa jipya.
Ndio.
Jimbo la Kivule lilikuwa ni sehemu ya jimbo la Ukonga, lina kata 6 na lina wapiga kura wengi zaidi kuliko sehemu nyingine ya jimbo lililokuwa la Ukonga. Lina wakazi 431,736 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Ndio.
Lakini lina ukubwa wa kilomita za mraba 128. Sasa pamoja na hizo takwimu, ndio jimbo pekee katika mkoa wa Dar es Salaam ambalo tangu tunapata uhuru hawajawahi kupata lami, hawajawahi kuwa na hospitali na vituo vya afya na zahanati zenye madawa na vifaa tiba, hawajawahi kuwa na shule bora za msingi na sekondari. Hakuna huduma yoyote ya maji safi na salama kule. Hakuna, yani hata nikikuchukua nikakupeleka kule. Jambo ambalo linafanya watu wa kule wasijione kama ni sehemu ya jiji la Dar es Salaam.
Okay.
Umeona? Lakini jimbo la Kivule linatoka katika halmashauri ya manispaa ya Ilala. Kwenye pato la taifa, halmashauri ya manispaa ya Ilala ndio inayoongoza kwa ukusanyaji wa mapato.
Ndio naongoza
Hakuna halmashauri yoyote
ya Tanzania.
ya mji, ya manispaa au ya wilaya kwenye nchi yetu inayoizidi halmashauri ya manispaa ya Ilala kwa mapato.
Okay.
Lakini licha ya kuwa na mapato makubwa kwa maana ya ukusanyaji wa kodi, jimbo la Kivule ndani ya manispaa ya Ilala linaathirika na ukosefu wa huduma bora za kijamii, kinyume kabisa na ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi kwamba rasilimali zote za nchi yetu zinapaswa kusimamiwa na kugawanywa kwa usawa kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa watu. Sasa CCM wanasema kwenye ilani yao ya mwaka huu kauli mbiu ni utu, kazi na hakuna utu pale.
Kazi na utu.
Kwa mfano kwenye sekta ya afya, ninavyozungumza na wewe, nimetoka kulipa jumla ya shilingi milioni 9 kwa maiti 17 za waliokuwa wakazi wa jimbo la Kivule ambao walifariki katika hospitali mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam na wakaendelea kushikiliwa wakiwa maiti kule mochwari.
Okay.
Wanadaiwa, yani serikali imefikia hatua inadai maiti. Na wamesema juzi kwenye kampeni zao kwamba wakishinda ndio huo utaratibu wa kudai maiti watauacha. Ila kwa sasa hivi wanaendelea nao wa kudai maiti. Mimi nimelipa shilingi milioni 9 kwa watu waliokufa na wakaendelea kushikiliwa wakiwa maiti kwenye hospitali mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, watu waliokuwa wanatoka kwenye jimbo la Kivule, watu 17 wamekufa. Yaani hamjawapelekea dawa, hamjawapelekea matibabu yoyote ya uhakika ambayo yanaweza kuwahakikishia uhai. Wanakufa bado mnaendelea kuwadai na mnawapa adhabu ya kukaa kwenye friji kule mochwari. Mnashindwa kuwa na ubinadamu. Huo sio utu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo umeniuliza nimejipangaje Kivule. Kuna mambo nimeanza kuyafanya kabla sijawa mbunge kwa sababu hayahitaji mimi kuwa mbunge.
Okay.
Kwa mfano, kwenda kulipia watu maiti. Hata nisingekuwa mbunge, kiubinadamu tu huwezi kuona mtu kafariki pale alafu ukashindwa kuchukua wajibu wa kwenda kumuhifadhi, kwa sababu na wewe ukifa utahitaji wenzako waliobaki hai wakakuhifadhi. Huwezi kwa mfano kuambia wakina mama wanaokwenda kujifungua kwa kukosa gloves tu, unamwambia aende akachukue spana na bisibisi, mme wake ndo amzalishe. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametamka hivyo na ipo kwenye rekodi kwamba Kwamba kama una pesa kamfate mme wako akupe kisu, bisibisi na spana ujifungue. Mimi nimelipia wamama karibia 40 sasa hivi ambao wanajifungua huko kwenye hospitali na vituo vya afya mbalimbali. Sio mbunge. Lakini kuna tatizo la migogoro ya ardhi. Kumekuwa kuna uvamizi wa ardhi za watu unaoratibiwa na baadhi ya viongozi na watendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Niko mahakamani na kesi 32 na watetea watu kupitia ofisi yangu ya uwakili.
Okay.
Hiyo sihitaji mimi kuwa mbunge. Yaani kama mkazi wa Kivule naona watu wanavamiwa maeneo yao, wananyang'anywa, wanaporwa. Siwezi kusubiri niwe mbunge. CCM wanasubiri mpaka wawe wabunge au wachaguliwe kuwa rais. Lakini kuna swala la watu kubambikiziwa kesi. Tuna kesi karibia 94 za watu mbalimbali wamebambikiziwa kesi za jinai, wako kwenye magereza ya Segerea, Ukonga na Keko.
Okay.
Tunawawakilisha mahakamani. Sisubiri niwe mbunge. Lakini kuna swala la mirathi. Kuna wamama wajane wanadhulumiwa mali za waume zao kinyume na utaratibu, na wenyewe tunawawakilisha mahakamani, kesi karibia 108. Kwa hiyo ukijumlisha yote hayo na mengine mengi ambayo yanahusu huduma za kijamii kwa maana ya afya, maji, umeme wa uhakika, barabara na elimu, tumeshafanya mengi kabla hatujakuwa wabunge.
Okay.
Yeah.
Umefanya mengi kabla ya kuwa wabunge.
Sawa, mimi
Tuna wananchi
tuwatazame wananchi hapo kidogo alafu tutarudi.
Sawa.
hawa ni wana Kivule,
Wana Kivule walikuwa na yao ya kuzungumza.
wapiga kura wa Kivule ambao bwana wakili msomi Peter Madeleka yeye anagombea jimbo hilo la Kivule, jimbo jipya kabisa ambalo limetokana na lililokuwa jimbo la Ukonga.
New.
Wakati tunawasubiri hao wananchi vile vile ili tuweze kuwasikia, jimbo la Kivule zamani ndio lilikuwa Ukonga. Tayari tumeshapata eh?
Subiri, liko sawa, iko sawa. Tulia hivyo hivyo.
Sasa
Ganda.
The Bantu, the Bantu,
Ajue kama matatizo ya wananchi yako vipi, ajue anasaidia vipi kutokana na nchi yetu na mazingira yetu yenyewe haya Majohe yanajulikana jinsi yalivyo. Kwa hiyo unakuta kiongozi ambaye anachaguliwa anatakiwa ajue wananchi sera zao kwamba wanataka nini, mazingira gani ambayo mabovu yatendewe vizuri. Sio mazingira mengi ya kote yako vizuri, mabonde, maji kila kona, unakuta hata nani magari kupita ni shida. Kwa hiyo uongozi unaochaguliwa inatakiwa cha kwanza kabla hujapata uongozi wajue jinsi gani ya kutuvuta wananchi, kwamba kiongozi kama anachaguliwa aangalie mazingira gani mabovu atengeneze kwanza, aoneshe ile nia kwamba mimi nataka kwa kiongozi, kabla sijaingia, ngoja nionyeshe jambo hili kidogo. Hata wananchi tunavutika kushawishiwa kwamba kiongozi huyu bado hajapata uongozi, lakini ametuonesha nia yake. Lakini unakuta utakamchagua kiongozi akishaingia tu anasahau. Kwa hiyo unakuta wanatuvunja moyo sisi wananchi.
Shida yenu kubwa wana Kivule ni ipi hasa ambao unaona ni changamoto?
Shida yetu kubwa si changamoto barabara, soko hatuna. Watu unakuta wanatakiwa tutengenezee soko ambao watu na biashara zao wapate pa kuuza.
Sawa, asante.
Ukinyesha mvua barabara, magari ni shida. Ukinyesha mvua hata mtu huwezi kufika kwenda Mbondolo wala Viwege, usafiri unakuwa shida, barabara mbovu. Kwa nini nyinyi mmekuja mmeona mmepita mazingira mazuri, amjengee huko juu huko ndo akufai. Kwa ndio hivyo.
Jina lako nani mama?
Mimi naitwa Amina.
Mkazi wa Majohe.
the Bantu, the Bantu, the Bantu, the Bantu.
Okay. Kwa majina naitwa Nelson, ni mkazi wa Majohe kwa Ngozoma. Nimemsikiliza mgombea kwa uchache, lakini nafikiri aliyozungumza tunatamani iwe hivyo kwa sababu jimbo letu la Majohe lina changamoto nyingi sana, ikiwemo barabara, huduma za afya na mengineyo.
Wale ambao hawakupata t-shirts leo, maelekezo ni kwamba tutarudi kwenye kata zetu kwa ajili ya kupatia t-shirts na sisi wote tutapata t-shirts.
Kwa hiyo natamani kwamba aliyoahidi mgombea yaende akafanyiwe kazi. Endelee.
Endelea, endelea.
Sawa bwana, Madeleka atahakikisha wote wanapata t-shirt kwa size za kwao wao wenyewe.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa alichokizungumza Mheshimiwa Bwana Madeleka.
Sawa bwana. Tafadhali turudi kwenye kata pale kwa ajili ya kupata t-shirt.
Ya Mungu akipenda tutamchagua, tutampa kula ili akaweza kutekeleza yale ambayo ameahidi.
Asanteni sana.
Ya, kwa hiyo natamani iwe hivyo na namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe kibali na wananchi wamchague aende akatufanyia yale aliyotuahidi.
Lakini nyie changamoto yenu kubwa ni nini hasa kwa Majohe na Kivule kwa ujumla?
Changamoto zipo nyingi ikiwepo barabara, huduma za afya, na mengineyo. Kwa hiyo tunatamani atakapokuwa Mwenyezi Mungu amempa kibali, amechaguliwa, basi atuletee maendeleo, barabara, huduma za afya na mengineyo.
The Bantu, the Bantu, the Bantu, the Bantu.
Mheshimiwa, wamekuelewa, wamekupata na wanatamani.
Naam.
Wamesema yani wamemwambia Mungu, yani upite na wanatamani uwe mabadiliko na kuwaletea chachu.
Amin.
Jimbo ni jipya na unakutana na tuseme ni kama zile kesi zako zile ngumu, ndo hili jimbo sasa nalo ni ligumu. Wananchi wanajua ukishaingia tu pap utaanza kufanya kazi kwa yale ambayo umeahidi. Je, itachukua muda ule ama tutegemee baada ya miaka miwili baada ya kuingia, ama ni yani tunatamani utuambie chochote.
Walau lipi la kuanza nalo?
Lipi la kuanza nalo?
Okay, sawa. Mi kwanza nashukuru kwa swali zuri. Bunge litakapozinduliwa mwezi wa 11, manake tayari linaanza kutekeleza wajibu wake ambao unapatikana chini ya ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wajibu wa bunge kwanza ni kuisimamia serikali, kuishauri serikali, kuiwajibisha serikali, kutunga sheria, kupitisha bajeti. Kwa hiyo baada ya bunge kuzinduliwa, kila mbunge ambaye ndio sehemu ya huo muhimili anapaswa, kama kweli yuko pale kwa maslahi ya wananchi, kuanza kutimiza huo wajibu. Sasa serikali italeta mpango wa maendeleo wa miaka 5, kwa sababu kibali cha serikali yoyote ile inayochaguliwa na watu kwa hapa Tanzania ni miaka 5.
Mtano.
Kwa hiyo ikiingia tu, cha kwanza natakiwa walete mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 bungeni.
5.
Na sisi wabunge, kama Mungu akipenda kutupa kibali hicho, tutakapokuwa mle ambao tuna taaluma ya sheria kwa mfano, manake tunaanza kuangalia huo mpango umegusa Majohe, umegusa Kivule, umegusa Kitunda, umegusa Mzinga, umegusa Kipunguni. Lazima uguse ili uitwe mpango wa maendeleo ya taifa. Hauwezi kuwa ni mpango wa maendeleo ya taifa unaogusa Tabora, Zanzibar, Kizimkazi, sijui Pemba, Arusha, afu Kivule hakuna. Lakini ndani ya bunge kuna mtu wa Kivule. Kwa cha kwanza naangalia maslahi ya Kivule hapa yakoje, yako vipi kwenye mpango, na kimsingi yapo.
Okay.
Baada ya kupitisha huo mpango wa miaka 5, bunge litaletewa bajeti ya serikali, liijadili na ipitishe. Kwenye bajeti ya serikali kila sehemu ya nchi hii inapaswa iguswe. Iguswe kwenye nyanja zote: afya, barabara, elimu, maji, umeme na kadhalika. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye kipengele kile kinachoihusu Majohe kwa mfano, au Kitunda, au jimbo zima la Kivule, kwamba fedha za maji mlizotenga ziko wapi? Mmetenga bilioni 70. Haya waziri, tuambie huo mpango unaenda lini, sababu tumeshawaidhinishia fedha. Na kama serikali licha ya kuwa imepewa kibali, imeidhinishiwa fedha za maendeleo kupeleka Kivule, alafu hawajaleta, wakati wa kupitisha hiyo bajeti ya wizara, mimi nasimamisha shilingi kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Mbunge akisimamisha shilingi akazuia bajeti ya serikali kupita, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, rais anatakiwa kuja kulivunja bunge, turudi kwenye uchaguzi, serikali inaanguka.
Okay.
Kwa hiyo kwa hulka yangu, kwa uzoefu wangu, ambaye wasipendi mambo ya mzaha mzaha kwenye masuala yanayogusa watu, nikishakuwa mbunge kuanzia siku ya kwanza nataka kuona zile fedha ambazo huwa zinatengwa kwa ajili ya Kivule huwa zinaenda wapi. Na hizo fedha, kwa uzoefu tu watangazaji, fedha zile huwa zinaporwa. Ndiyo maana ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kila mwaka zaidi ya shilingi bilioni 800 zinaripotiwa kupotea na hakuna anayekamatwa. Na hiyo ripoti huwa inasomwa hadharani baada ya rais kukabidhiwa kila mwezi Machi, mwisho wa mwezi wa Machi wa kila mwaka, na mapendekezo ya CAG kwamba kwa hawa wanaofanya ubadhirifu kwenye fedha za umma wachukuliwe hatua gani, hakunaga hatua. Sasa mimi nikishakuwa mbunge, kwa sababu hiyo ripoti pia baada ya rais kuipokea na kuisoma hadharani huwa inaletwa pia bungeni tuijadili.
Jadili.
Nitaonyesha umahiri wangu pale wa kisheria, kwa sababu kazi ya bunge pia ni kutunga sheria. Ehe. Sasa bahati mbaya sana jimbo la Ukonga Na sasa hivi jimbo la Kivule alijawahi kuwa na mwanasheria makini. Jerry Silaa najua ni mwanasheria Ukonga huko, lakini mwanasheria ndio anayeanza, anayechipukia. Hata namba yake ya usajili ni ndogo sana, sio 11,000 na ngapi huko. Unaona eh? Lakini mimi ni senior, ni senior counsel.
Ukilinganisha hata na wewe.
Mimi ni senior, ni mkubwa sana, ni mwandamizi. Kwa namba, unajua mawakili tuna namba zetu kama vile magari.
Ah, okay.
Ndio maana unaona gari namba A maana yake litakuwa lishachoka. Gari namba E maana yake ile mpya. Sasa namba inavyokuwa ndogo maana yake wewe ni senior. Namba inavyokuwa kubwa maana yake wewe ni junior. Na tunaheshimiana kwa utaratibu huo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi nitakachoanza nacho cha kwanza kabisa, cha kwanza, ujenzi wa miundombinu ya barabara, kwa sababu hiyo ina taathira kubwa sana kwenye maisha ya watu. Usafiri na usafirishaji unapokuwa mgumu na unapatikana kwa gharama kubwa, manake unaongeza gharama zote za maisha. Nyanya unaoinunua wewe mtu wa hapa Mbezi Beach ni bei rahisi zaidi kulinganisha nyanya ile ile anayoinunua mtu wa Kitunda, kwa sababu nyanya ambayo inapokelewa pale Kariakoo, inatolewa pale Kariakoo kusambazwa sehemu mbalimbali za jiji, itauzwa kwa bei nafuu zaidi kule inakokwenda, kama kutakuwa kuna miundombinu rahisi, lakini pia gharama za usafirishaji wa hiyo bidhaa kutoka sokoni kwenda kwa mlaji.
Wakili. Okay.
Sasa kutoka Kariakoo kwenda Kivule, jimbo la Kivule, nimekuambia mwananchi anahitaji kuwa na shilingi 12,000. Huyo hana mzigo. Yaani yeye anatoka kwenda kutafuta kipato, awe na shilingi 12,000 kwenda na kurudi. Sasa nauli
Nauli tu.
Hiyo ni nauli.
tu hiyo bado hajafanya nini. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba maisha ya Kivule ni magumu kuliko maisha ya Mtanzania mwingine mahala popote pale kwenye nchi yetu.
Okay.
Ya. Kwa hiyo nitakachoanza nacho mimi ni miundombinu ya barabara. Tukishakamilisha hilo sasa ndio tunakuja sasa kwenye miundombinu ya afya. Tuhakikishe kwanza mama anaenda kujifungua. Anaenda kujifungua ajifungue salama na uhakika wa mtoto wake. Lakini pili tuhakikishe watu wanapata huduma bora za afya bure. Tutaimarisha mfumo wa utoaji wa bima za afya, lakini itakuwa ni marufuku kwenye ubunge wangu wa miaka 5 kuona maiti inashikiliwa mochwari. Na ndio nimeanza na huo utaratibu nikiwa bado sijakuwa mbunge. Tunalipia maiti zote ambazo zinashikiliwa. Tumeshalipia maiti 17. Naomba ili likae kwenye rekodi. Tumelipia maiti 17 ambazo zilikuwa zimeshikiliwa kwenye hospitali ya Mwananyamala, hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Mwananyamala na vituo vya afya vilivyoko huko pembezoni.
Wapinzani wako kutoka vyama vingine ikiwemo chama tawala na vyama vingine vya upinzani, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba basi wewe unaibuka mshindi pale, lakini vile vile matokeo yakaja tofauti katika wale ambao walikubeza wewe kwenda kushiriki uchaguzi?
La mwisho.
Umejipanga vipi pia kukabiliana nao ikitokea hautashinda, kwa sababu lazima tena watakubeza wewe kuto kushinda?
Mimi nawaangalia wanaoniunga mkono na nimefika hapa nilipofika kimaisha kwa sababu ya watu ambao wameniunga mkono. Hakuna mtu yeyote amefanikiwa kwenye jambo lolote bila kuungwa mkono. Na katika safari yangu hii ya maisha, usifikiri hakuna watu walionibeza. Wako wengi sana, hawa wanarudia tu. Na wanavyofanya hivyo wananipa chachu. Lakini umeniuliza swali zuri, matokeo yakiwa tofauti. Kwenye ushindani wowote ule lazima awepo mshindi na anayeshindwa. Muhimu hapa, je, nikishindwa itakuwa nimeshindwa kwa haki? Kama nitakuwa sijashindwa kwa haki, nitachukua hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo. Lakini kama nitashindwa kwa haki, nitakubali matokeo na nitamshika mkono mshindi kwa kumpongeza. Huo ndio uungwana na ndio demokrasia.
Sawa sawa, na ndio komavu.
Ndo usinia.
Ndio.
Kumbuka usinia.
Uandamizi.
Usinia uandamizi.
Senior kwa Kiswahili ni mwandamizi.
Mwandamizi. Yaani amekomaa.
Sisi tunakutakia kampeni njema sana kuelekea tarehe 29 Oktoba.
Yeah.
Mambo yaweze kwenda vizuri.
Una lolote la kusema? Tuna dakika chache, mwambie basi yule mwana Kivule.
Maana Kivule.
Nashukuru kwa kupata fursa hii kupitia kipindi hiki cha ST Bongo, na ujumbe wangu mahususi kwa wanakivule ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia kipindi hiki ni kwamba hii ni fursa adhimu sana kwao. Wamepata mgombea bora kabisa, mgombea ambaye ana rekodi ya kutetea haki za watu ikiwemo matatizo yanayolikabili jimbo la Kivule. Kwa hiyo tarehe 29 Oktoba wasifanye makosa, waende pale watafute picha ya Madeleka, waweke tiki pale, wamchague aende akamalize hizi shida, kwa Kwa sababu vinginevyo hawa wengine wote wanaokuja wanakuja kuwapa ahadi za maneno matupu na hawana rekodi yoyote ya kufanya jambo lolote katika maisha yao kabla ya uchaguzi huu. Mimi Peter Madeleka nina rekodi ya kutetea haki za watu, nimefanya hivyo kwa vitendo, nimekwenda mahakamani kutetea watu, nimekwenda hospitali kulipia watu gharama mbalimbali za matibabu, lakini nimewasemea watu wanaoonewa kwa namna mbalimbali kwenye nchi yetu.
The Bantu, the Bantu.